Jambo mtazamaji wa Mo7 TV popote pale ulipo, karibu nikuletee kilichojiri katika mahakama kanda maalum, ambapo leo kesi ya msanii wa filamu nchini Bi Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, kesi yake ya kuua bila kukusudia imeendelea kusikilizwa, na hii ni taarifa maalum. Kesi inayomkabili muigizaji wa filamu Tanzania Bi Elizabeth Michael maarufu kama Lulu ya kuua bila kukusudia imeendelea kusikilizwa leo, ambapo upande wa mshtakiwa umeanza kutoa utetezi wake. Akisimulia jinsi ilivyokuwa siku ya tukio katika mahakama hiyo, Lulu amesema marehemu alikuwa akimpiga na panga baada ya kutokea ugomvi uliotokana na wivu wa mapenzi alipomuona akiongea na simu, na nukuu, "Nilikuwa nataka kutoka ila marehemu Kanumba alinikataza, alikuwa hataki nitoke. Nilipomwambia natoka na marafiki zangu alinikimbiza na taulo, na mimi nilikuwa naogopa kupigwa. Mara nyingi alikuwa ananipiga kila akilewa na sio kwa akili zake. Alipoona simu yangu inaita akahisi ni simu ya mwanaume, akasema kwa nini naongea na simu za wanaume mbele yake? Marehemu akaingia uvunguni akatoa panga akasema leo nakuua, huku akinipiga na bapa la upanga kwenye mapaja, alieleza Elizabeth Michael. Lulu ameendelea kusimulia, marehemu alijigonga kwa nguvu na kuinuka sehemu nyingine alipokuwa kama anatapatapa. Nilimwambia Seth kuwa Kanumba amedondoka na akajaribu kumwamsha, hakuamka. Akasema anaenda kumuita daktari wake. Alivyosema anaenda kumuita daktari, na mimi nikaondoka nikiogopa anaweza akaamka akaanza kunipiga tena. Niliondoka nikawasha gari na kuelekea Coco Beach kutuliza akili yangu. Mwigizaji huyo ameendelea kusimulia kwamba nilipofika Coco Beach, meseji zilianza kuingia kwenye simu yangu kuniuliza nasikia Kanumba amefariki. Nikampigia Kidume ambaye ni rafiki yake wa karibu kumuuliza Kanumba yupo hospitali gani niende kumuona. Akaniambia wewe usije hospitali, niambie uko wapi tukubaliane tuonane Bamaga. Tulivyokutana Bamaga alikuwa kama anataka kuongea na mimi. Ghafla wakaja askari na kunikamata. Pamoja na hayo, mwigizaji huyo ameithibitishia mahakama kuwa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na marehemu Steven Kanumba kwa muda wa miezi 4 kabla ya kukutwa na umauti. Mahakama imeghairisha kesi hiyo mpaka Oktoba 24 mwaka huu ambapo kesi hiyo itasikilizwa tena. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Mo7 TV kwa taarifa nyingine ambazo zinajiri nchini. Jina langu ni Abubakar Habib Nyauringo.